Wewe kaka una shida gani eh? Kila siku unanifuatilia, kila siku unanifuatilia. Mimi nachoka bwana. Kwani unanitaka au? Ah.
Yaani mimi kukuelekeza ukweli nimekuwa nakutaka tena.
Wewe unanielekeza? Huko ni kunielekeza eh? Nahisi kuna kitu. Wewe utakuwa unanitaka kakaangu, sio siri.
Mbona umefika mbali mno? Eh? Tabia unaoifanya ya kutembea na waume za watu achana nayo. Hiko ndo ambacho nalia mimi kila siku. Wewe tena leo mimi nikutaki wewe? Hivi huoni aibu mtaani unakopita? Eh? Huoni aibu? Kila sehemu unasemwa wewe tu, mara leo umefumaniwa na nani, kesho umefumaniwa na nani. Huoni shida hiyo?
Eti eh? Mi sioni shida kwa sababu ni hulka yangu. Na kama ulikuwa ujui, mume wa mtu ni mtamu. Sijui umenielewa kaka?
Acha upuuzi wewe. Hamna mume wa mtu ambaye ni mtamu. Kama ungekuwa wanakuona wewe mzuri wangekuweka ndani. Kwa nini wameoa watu wengine alafu wanahangaika na wewe? Wewe mwenyewe ujiulizi, wewe mwenyewe ujifikirie.
Eti eh?
Tafuta wa kwako. Wanaume wako wengi sana huko mtaani ambao hawajaoa na hawana wapenzi. Kwa nini usiwe na wa kwako na wewe ukajivunia?
Usichokijua, hayo ndo maisha niliyojichagulia dada yako. Kama utaweza nivumilie, usipoweza unaweza ukapita hivi. Sijui umenielewa? Na naomba usinipangie katika idara zangu. Nishachagua kutembea na wanaume za watu. Naomba usinifuatilie.
Hivi yaani unajichukuliaje kwamba pale ambapo unafumaniwa, watu wanakusema vibaya, ukipita huku mtu kakuongelea hichi, kakuongelea kile, wewe unajisikiaje? Fanya kitu kimoja. Kama tunakubali wewe uendelee kubaki kutembea na waume za watu na mimi nisiwe ndugu yako. Full stop. Maana siwezi nikawa napata aibu mtaani eti yule kaka dadake yule katoka na nani jana, sijui dadake kafumaniwa wapi. Ni aibu. Alafu mwisho wa siku unajihatarishia maisha yako pia.
Hamna shida. Si umesema nikiendelea kutembea na wanaume za watu nisiwe kakaangu na sio ndugu yako. Haina shida, imeisha. Mimi nitaendelea mpaka mwisho. Katafute dada ambaye unamwona anakufaa. Kwenda.
Sikiliza. Mimi sina maana kwamba wewe usiwe ndugu yangu, lakini nataka uache tu hizo tabia.
Hivi we dada, unajua unachokifanya haswa? Yaani kila unapokaa unajihisi unachokifanya ni sahihi kabisa katika maisha yako. Mume wangu mimi ni wa kutembea naye wewe? Eh? Kama mwanamke kweli ungeanza kwanza kufikiria, je, unalolifanyia ungefanyiwa wewe, yani unalomfanyia mwenzako ungefanyiwa wewe, ungesikiaje hasa? Huu mguu ulikuwa wa kwako. Kwanza nilipokuona hapa nimeshukuru. Sijui kama unanielewa.
Umemaliza?
Sijamaliza. Yaani nimekuja hapa kukuambia ukome na uache kufuata wanaume wa watu, kwa sababu mwishoni utajutia. Sijui kama unanielewa. Achana na mume wangu. Hujui nilipotoka naye mimi. Hujui nilipoanzia naye mimi. Mume wangu achana naye. Yaani marufuku kuanzia sasa hivi ninavyokuambia.
Sikia nikwambie we dada, ulitakiwa ukae na mume wako ndani, ujiulize kwanza umekosea wapi, kisha ujirekebishe, na sio kunifuata mimi mwanamke mwenzio kuja kuniuliza. Upo, ukiona hivyo humtimizii mume wako, na ndio maana kadiriki kutoka nje. Labda tu usichokijua, mume wako siwezi kumwacha. Kwanza mwanaume wa mtu ni mtamu. Hivyo swala la kumwacha mmeo sahau. Na nampenda kuliko wewe mwenyewe mwenye ndoa yako. Upo?
Hivi wewe dada unajifahamu kabisa au unasikia unajisikia unavyosema, unavyoongea? Eh? Unaelewa unachoongea? Lakini mimi nimeolewa. Nailinda heshima yangu. Nailinda ndoa yangu. Naiheshimu sana ndoa yangu. Na naogopa sana au nitajihisi vibaya itakapotokea ikavunjika ndoa yangu mimi hapa.
Nimetokea mbali sana na ndoa yangu. Mume wangu nimetoka naye mbali. Mimi ni mtu nimetokea Mombasa. Sina mchezo na sijakuja huku kucheza au kutaniana na wanawake wenzangu. Namthamini sana mume wangu. Na ungekuwa unajifahamu kabisa, usingeweza kutoka na mwanaume wa mtu. Kwa sababu hiyo ni laana kwanza, kama hujui. Pili, kwa nini ujidhalilishe wewe kama mwanamke? Eh? Kwa nini ukubali mwanaume akubebe wewe yani kama kiatu cha chooni? Kwa sababu siku zote kiatu cha kwendea chooni hakuna anayechagua, hakuna anayekichagua yani.
Sikia we dada, tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi sio kiatu cha chooni, labda usichokijua we ni house girl wa yule mwanaume. Utamfulia, utamuogesha, utamtakatisha, mumeo simwachi. Kwanza ananipenda na ananipa mapenzi, pia ananipa matunzo. Na kama we wa Mombasa dada, mi wa Dar es Salaam, Bongo Tanzania. Opo, mumeo simuachi maana ni mtamu. Usichokijua hapa afe kipa afe beki. Siwezi kumwacha mumeo. Nadhani nimemaliza.
Ama kweli danguro ni danguro.
Hapa nilikuwa ndo najiandaa zangu kutoka. Hayupo. Yaani umesikia shangazi? Shangazi, yani labda hili swala mjaribu kuzungumza naye nyinyi. Maana mimi nimejaribu kuzungumza kila kitu kwamba bwana dada, acha hizi tabia, acha hiki, acha kile, hanisikilizi hata kidogo. Mtaani hapa ninavyokuambia ni aibu tupu, yani aibu, aibu, aibu. Yeye ukimwambia ndo hivyo tu anakuambia kwamba mume wa mtu mtamu, mimi siwezi kuacha hiyo tabia. Anafikia hatua dada ananitukana, yani ananiambia kwamba sijui kwamba unanitaka au vipi, sijui nini. Labda sasa mjaribu nyinyi mumuite mkae naye chini, huenda atawasikiliza kama watu wazima. Ongeeni naye maana hali imekuwa mbaya, kila unapopita hapa mtaani ni yeye tu. Basi sawa shangazi. Labda muongee nyinyi, lakini kwa mimi nimeshindwa. Ah, shangazi, mimi ndo najiandaa tu hapa, nitaenda baadaye baadaye kidogo kwenye shughuli zangu. Haya. Mambo vipi?
Poa, sasa hizi
Safi kwema?
tunaweza tukazungumza.
Yeah, bila shaka.
Imekuwa ni mara kadhaa sasa nikikuta wewe ukilalamika, aidha ukiwa na dada yako, ima ukiwa peke yako.
Yeah.
Pole sana.
Asante. Ni mambo bwana, changamoto za kifamilia hizi. Unakuta unakuwa na dada lakini nao ndo hivyo. Yeah, ni changamoto tu. Ukweli nimejaribu. Ila naamini ni kawaida kwa sababu hauwezi kupata familia ambayo imekamilika, lazima tu kuna mmoja atakuwa tofauti.
Yeah, upo sawa kabisa, lakini siku zote mchuma janga hula na wakwao.
Yaani sijaelewa vizuri. Sio kwamba ni msemo mgeni, nimewahi kuusikia lakini sijajua mimi nahusikaje hapo, maana unaposema mchuma janga ula na wakwao kivipi yani?
Ninachomaanisha ni kwamba matatizo ambayo anayatafuta dada yako huko nje, ipo siku atarudi ndani mwako na wewe atakuhusu.
Haya ambayo unayapitia wewe, mimi nimeyapitia mwaka mmoja uliopita. Changamoto na tabu zote unazozipitia wewe zilifanya nikampoteza dada yangu
Kwa hiyo unataka kuniambia dada yako alikuwa na tabia kama za dada yangu?
haswa.
Kwa hiyo mimi naongelea ndani, unaniona mpuuzi, ndio maana unaamua kutoka nje, si ndio? Nakuuliza wewe mzee mzima ovyo, mzee ambaye hujitambui. Hivyo mzee, kweli unajua thamani yako wewe? Unajua thamani yako kweli wewe? Mtu mzima wa umri wako wa kwenda kutembea na vitoto vidogo kama vile yule ni mtoto wa kutembea naye kweli wewe? Hapana. Kama kunivua nguo, umenivua kiasi cha kutosha. Umenivua kiasi cha kutosha we baba. Ni lini utaitambua thamani yako wewe?
Mke wangu, naomba ujitambue.
Kwa kujitambua mimi wewe?
Sumu ya upenzi ni upelelezi. Unapeleleza mpaka unaambiwa mambo ya uongo. Zama, mimi mtu na adabu zangu, umekosa nini? Mimi wewe kwanza jichunguze, pengine kitu gani unaniacha mimi natoka nje? Kama iko dosari punguza hiyo, kazana wewe kuitoa.
Hayo ndio majibu yako. Kwa hiyo umeona dosari zangu, si ndio? Umesahau za kwako wewe. Ni mangapi nimekuvumilia? Hivyo ukiangalia kwa umri wako na wangu tunaendana. Lakini hujui kama nimekuvumilia wewe. Pamoja na utu uzima wako wote. Nimeendelea kuishi na wewe tu kwa sababu nakuheshimu. Lakini unafikiri mimi na ubaya gani? Ukiniangalia na tatizo gani mimi? Nikashindwa kuishi na mwanaume mwingine mwenye hadhi kuliko wewe. Alafu leo unaniambia dosari.
Bibi wewe, mbona hujitambui rafiki yangu? Wewe ni mke wangu miaka mingi. Sumu ya upenzi ni upelelezi. Umeshapeleleza, umegundua mambo kama hayo, lakini punguza upelelezi. Na vile vile haikosi dosari ndogo naacha mimi natoka nje, pamoja na utu uzima wangu. Kwani wewe una shida gani? Una shida vipi? Naona umeshanichoka wewe. Kama unabaki baki, kama unakaa kaa, mimi naondoka zangu. Shachoka.
Unasemaje?
Wewe tu na spidi yako sasa,
Kwa hiyo ndo unakwenda kwa hicho kibinti, si ndio?
utajua wewe.
Sasa nitawakomesha, pumbavu wewe.
Nani?
Fungua. Fungua nasema.
Taratibu.
Unajua taratibu wewe? Unajiona wewe ni nani hasa?
Yaani hivi we mama, unajua umri wako na mambo unayofanya hamfanani kabisa. Yaani umekuja kwenye nyumba ya watu, ustaarabu huna, unagonga kama kwako, yani unavyotaka wewe. Aya, hebu nikumbushe, wewe ni nani na hasa kilichokuleta hapa ni nini hasa?
Kama ungekuwa unajua thamani yako ilivyo, usingeweza kutembea na mume wangu. Lakini kwa jua hujui thamani yako ilivyo, ndio maana umefanya hayo uliyoyafanya.
Kumbe ni masuala ya mume wako. Ina maana huu pepo kumbe nao umekupitia. Shida ya mume wako, macho yake yako juu juu hivi. Ndio maana nikapita naye.
Nini?
Ndio tatizo kubwa hilo. Pole.
Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Funzwa na ulimwengu.
Sasa mimi nakuahidi nitakufundisha. Nitakuwa mmoja wa hao walimwengu wanaokufundisha wewe.
He jamani. Ah.
Mjalaana wewe mtoka pabaya. Nakuahidi nitakuonyesha na nitakufundisha, mshenzi mmoja wewe.
Unaacha kumuonesha mume wako asitoke ndani uje unionyeshe mimi. Utaniweza mimi wewe? He, na naongeza spidi ya kuondoka na mume wako sasa. Pisha.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Heri.
Alhamdulillah.
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Naam, namshukuru Allah.
Sawa, karibu.
Asante.
Ndio.
Mzee wangu bana, nitokako si salama.
Haya, kuna nini tena?
Sakina amerudi.
Eh?
Natoka arudi ana siku 3.
Sawa.
Lakini siku zake 3 ni kama na miezi 3 ndani ya kijiji chetu. Kama ujuavyo, Sakina akirudi hapa, wanawake wa kijiji hiki hawana amani na wanaume wao. Leo kaja Esther Mahela mweupe.
Esther Mahela, yule bibie mweupe.
Na kaja akatoa maneno mabaya nyumbani kwetu.
Eh?
Kazungumza maneno mengine ya aibu na ya fedheha nyumbani kwetu. Sakina anatuhumiwa kutembea na mume wa Esther Mahela.
Mhm.
Basi nimekaa ndani na labda nisikie, labda nione, labda anasingiziwa. Hapana, katoa maneno ya shombo kwamba bana mume wa mtu mtamu.
Eh?
Yaani kama unaona mume wako humpi unavyompa, sisi tunampa huku nje. Sasa wahenga wa zamani wanasema mume wa mtu sumu. Yeye anasema mume wa mtu mtamu. Hii mikaaje?
Hata mke wa mtu pia sumu. Huyu mtoto ana laana gani?
Mimi hata sifahamu kwa kweli. Kwa hiyo nimekuja kukwambia hapa. Hebu jaribu uzungumze naye hata wewe. Maana mimi nikizungumza naye atupeshane kauli. Mwisho wa siku nikamtia ngumi, nikaonekana sina maana hapa. Ananifanya hata mimi mwenyewe nakuwa sina amani, yani sina raha, yani sina.
Unakosa amani kweli. Na alipokuja Esther, ye hakuwepo nyumbani.
Alikuwepo, wamevutana maneno, wametupiana maneno ambayo mimi nimeshindwa hata kuongea hata neno moja. Sasa mimi nilikuwa naomba uje ima umuite, umwambie hizi tabia zinanifezeesha, zinanifanya mimi nanyoshewa kidole, kaka yake Sakina, kaka yake Sakina, zinanifanya mimi nazalilika.
Ndio.
Naonekana mimi sina maana, naonekana mimi sijalelewa katika maadili mzee wangu. Naomba umuite, ima uje umkalishe, umwambie hizo tabia ni mbovu, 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 aziache. Ale mwanae yule ambaye bado ni mdogo, amlee kwa misingi mizuri. Wewe unadhani mtoto atajifunza nini mzee wangu?
Nitafanya hivyo mwanangu. Nitamuita na nitafanya hivyo ela kesho mchana. Kama nitashindwa kabisa, basi kesho kutwa asubuhi, lakini nitajitahidi iwe kesho mchana.
Basi inshallah.
Ndio.
Mzee wangu nashukuru sana. Basi inshallah.
Haya, karibu sana bwana.
Inshallah.
Karibu. Ndio kuzaliwa mwanangu huko, utafanyaje? Hamwezi kuwa wote sawa. Mume wa mtu mtamu? Hapana.
Kumbe huyu mtoto ni mshenzi.
Sio mshenzi tu mama, ni mshenzi kweli kweli. Yaani mama, mimi inaniuma. Inaniuma sana kwa kweli.
Kumbe hata kwako pia kafika.
Sijui hata nikwambie nini mama. Sielewi niongee kwa lugha gani. Yule binti akija hapa kijijini kuangalia mtoto wake, wenye waume wote tunakuwa hatuna amani. Sijui kwa nini lakini.
Eh?
Sijui anajiona yeye nani.
Ujue mama, Sakina naona na pepo la ngono. Kwa sababu sio wewe tu unaleta malalamiko. Ni wakina mama wengi hapa mtaani, kila mmoja kwambia anachukuliwa mume wangu, kila mmoja kwambia anachukuliwa mume wangu. Tena huoni wasichana wenzake, waona mama watu wazima, kila mmoja nimechukuliwa mume wangu. Huyu mtoto sijui ana matatizo gani.
Mtoto atakuwa na tatizo mama. Lakini mimi ninachoomba mama, unisaidie kwa hili.
Mama usijali. Tena wala sitasema peke yangu mimi. Naona pia nitamuita na Bibi Tunu, nimwambie atusaidie tatizo hili kwa sababu vimezidi mama, tena vinatia aibu. Si yeye peke yake kuona aibu, hata sisi wanawake wenzake pia anatudhalilisha.
Kabisa.
Kwa sababu mtoto wa mwenzako umuone kama mtoto wako, anapokosea na wewe usimame naye kidete.
Kwa kweli mama, nitashukuru sana kwa hilo. Nitashukuru mno. Maana licha ya kwamba naumia kwa kumchukua mume wangu, lakini pia na mashaka. Binti hajatulia.
Dunia tuliokuwa nayo ni ipi?
Kweli kabisa.
Kwa nini tuje kuuana na uhai tunautaka? Binafsi bado ugali na utamani, na upenda yani.
Mama hapo anchekesha sasa. Yaani badala ya kufadhaika na hili swala umenichekesha. Kweli hakuna anayekataa ugali mama. Eh? Maana ukisikia sikia ukiona wenzetu wanaanza kumeza dawa, umeze dawa saa hizi mpaka uende ukafe unameza dawa tu mama. Mbona nao mtihani?
Hapo sasa.
Maana hili gonjwa ni zito, lakini mtoto analichekelea yani kila mahali. Haogopi mume wa mtu yule, haogopi nani, yani hata vibabu vizee nasikia yule mtoto anachukua. Kweli.
Hapo ndo ninapopaogopa mama.
Basi mama, haya yote yataisha. Kama ni mwenye sikio la kusikia atasikia, lakini hana sikio la kusikia, basi lazima leo leo hii ukitoa mguu wako na mimi naondoa mguu wangu, mguu mosi mguu wa pili, naenda kwa Bitunu nikamwambia mambo haya.
Sawa mama. Sawa, mimi naona nikuache. Ila ninakuomba, yani ninakuomba msaada wako.
Asante mama. Mama, hilo limekwisha, limekwisha mama.
Sawa.
Limekwisha.
Haya mama.
Haya, nashukuru.
Haya.
Umekuwa na huyu. Pole mwana. Mimi mwenzako nakaa na babu yangu, nina raha, nikitoka shule nala, nashiba, naosha vyombo, nindacheza. Kila kana babu yangu wawili, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia na watu wawili.
Mna raha tena, mna raha sana nyinyi.
Pole mama. Lakini mama, hapa kijijini usikae. Hapa kijijini usiposikia habari basi. Shoga yangu, hapa kijijini tumesikia tetesi kwamba mama yako atembea na wanaume za watu. Je, kweli?
Tena uishie hapo hapo. Mkitaka kuniuzi nyie, muongelee habari za mama yangu, mtaniuzi.
Hata sisi tumesikia mitaani.
Hata kama mmesikia mitihani ndio mniongelee ongelea hapo ujinga ujinga wenu. Kama mmekosa kazi semeni niwape kazi.
Baba tusamee.
Naye Mariam Shushushu, ukiendelea na hizo habari zako pale kwetu utakanyaga, utaona kabla kituo cha polisi.
Baba situsamee.
He, mshaueni tu.
Salamu alaikum baba.
Alaikum salamu, mke wangu, hujambo eh?
Jambo.
Habari za shuleni?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Wala nilikuwa na kuwaza hapa, lakini afadhali umetokea wakati muafaka. Sasa fanya hivi mke, ingia ndani kaweke begi lako. Ala, usinifanye hivyo mimi mumeo bana.
Ushaanza. Siko wanaume huo.
Ha, yamekuwa hayo leo. Kaweke begi mpenzi, alafu uende kule kwa Sakina dadake Mola.
Yaani wapenda kutuma mtu wala hajakula wala hajapumzika, wapenda tu kutuma tuma. Mimi nishachoka baba.
Utakula mke wangu, unatumatuma mi mganga we subiani. Ah, bana we.
Bwana usinijishikishe mimi, nina njaa hapa mimi.
Nasema shikushikeshike vipi? Utakuja kula utashiba kitumbo tele. Alafu ni watoto siku hizi mwapenda kujiachia sana. Sisi zamani shuleni ilikuwa ni mbali, tunakwenda masaa 12, tukotoka alfajiri turudi jioni, ndio tunakuja tunakula na hatuna kelele kwa wazazi wetu na nini. Watoto siku hizi bwana hapa na nasikia njaa. Alafu watukutu hii nini sasa? Angalia nini sasa?
Sijachana mimi.
Akachana nani?
Sijui.
Limechanika lenyewe. Basi kesho tutachanika hapa, kesho kutwa hapa lenyewe. Sasa nasema hivi, ingia ndani kaweke begi mjukuu wangu, nenda kwa Sakina yule dadake Mo, mwite mwambie babu anakuita. Hala hala, ni muhimu. Mimi nikitoka masjidi nitamkuta ashakuja hapa, wewe na utakuwa ushakula kitumbo mbwi, kelele zote zitaisha hizo. Hapo fanya hivyo basi bibi yangu eh. Fanya mpenzi. Ah, bana we. Ah, balaa gani ya Rabbi.
Mashushu, mambo?
Tamali ya poa.
Ehe.
Mamako yupo?
Yupo.
Anitie.
Mama. Mama. Waitwa na Mariam Mashushu.
Poa, Auntie Sakina.
Marahaba binti yangu, mambo?
Poa.
Umekuwa mkubwa hivi. Babu wa jambo.
Ajambo.
Niambie binti yangu, unaendeleaje na masomo?
Mazuri tu.
Haya, karibu.
Nimetumwa na babu nje kuita na mazungumzo na wewe.
Amekutuma uje uniite? Ni mzima lakini.
Mzima.
Sawa, sasa nilikuwa na safari zangu nataka kutoka, lakini nitaanza kwanza kuonana na yeye alafu nitaenda kwenye safari zangu. Sawa binti yangu eh?
Sawa.
Sasa wewe utangulie. Ngoja mimi nimpe mwenzio chakula mara amerudi shule sasa hivi. Alafu nitakuja nyumbani, sawa eh?
Haya.
Haya, karibu mwanangu eh?
Asante.
Haya.
Naenda.
Haya mwana.
Kwa hiyo ulitafuta namna labda ya kuweza kumtafutia watu labda wakazungumza naye ambao wamekuzidi wewe umri.
Yote niliyafanya, lakini kama unavyojua sikio la kufa halisikii dawa.
Sakina mwanangu, nimekuita hapa, nimetaka nije nizungumze na wewe maneno ya kibinadamu na maneno ya kikubwa. Sakina, hapa mtaani unazungumziwa vibaya sana, haswa na wanawake wenzako. Wanasema pindi unapokuja tu kutoka safari, ukifika hapa mtaani, basi wanawake wote hawana amani na waume zao. Mimi sielewi unawafanya nini, lakini wewe ukija wewe tu kila mmoja basi mume wangu sijui achelewa kurudi, mume wangu yule dada ule lo laana kumu. Na hiyo itapelekea siku nyingine yaje yakukute makubwa bila wewe kujitambua. Eh? Na kama wanavyosema Waswahili, mchuma janga hula na wakwao. Wakati huo ukishalichuma hilo janga, ndugu zako mpaka mimi mzazi wako wote tutakuwa mashakani. Sasa hivi unakula raha peke yako, lakini siiti raha, naita ni upumbavu ama ujinga. Mume wa mtu sumu, mwanangu.
Mzee, kama mume wa mtu sumu, mimi maziwa ninayo.
Ah, maziwa manyonyo hayo bwana. Hata hao wake zio pia wana maziwa pia, kwani hawana maziwa?
Mzee,
Nakusikiza
yaani umemtuma mjukuu wako huko, mimi nikajua labda kutakuwa kuna jambo muhimu la kuzungumza. Kumbe tunakuja kuzungumzia masuala haya.
Sakina mwanangu, yaani hayo wewe uyaoni kama ni mambo ya muhimu au ni matatizo eh?
Ngoja nikuulize baba, huyo mume wa mtu mimi namshika shati au namfunga kamba nikamvuta nikamleta hapa kwangu alipo? Yaani wanakuja na miguu yao wenyewe, wanaweweseka wakiniona wenyewe. Wao wanakosa usingizi, lakini mimi nalala tena nikafumba macho vizuri tu mzee.
Eh?
Sasa inawezekana ikawa ni nyota yangu. Sasa mimi namlaumu nani zaidi ya kushukuru tu na kuishi nayo nyota yangu?
Sasa labda nikuulize kijiswali kidogo. Ingekuwa kuna dada mwingine akija hapa anafanya hivyo na mumeo akawa amebobea huko hajafanya, wewe ungejisikiaje?
Ningejichunguza kwanza, inawezekana nina tatizo. Ngoja, kuna kitu ambacho ukijui baba. Mpaka mtu kumwacha mke wake ndani akamfuata mwanamke wa nje, inawezekana kuna tatizo. Sasa pengine labda hilo tatizo mimi najua kuishi nalo.
Eh?
Yaani mimi sijaona, unajua mzee bwana, yani unaleta tu mambo ya kizamani, unajumlisha sasa hivi tu ni kutunikiana bana. Mtoto wa mwenzio, mtu mzima mwenzio, akizuka na yeye unatakiwa mzukiane. Ni raha tu. We ni hivyo tu, ni hivyo tu kwa vile tu babangu wa dawa. Yaani ni hivyo tu, mlikuwa rafiki au marehemu wazazi wetu basi.
Eh?
Lakini kama ingekuwa sio hivyo, mbona unalika kabisa wewe?
Eh? La haula wala quwata illa billah.
Ni mzee bwana.
Sakina mwanangu, Sakina mwanangu, yaani hata wasiwasi huna.
Sasa wasiwasi wa nini mzee? Alafu mimi kitu ambacho hujuagi, show zangu hazinaga papara yani. Yaani taratibu lakini nachenja. Mimi naomba niondoke bana, sitaki kupoteza muda. Na mambo mengi. Kwanza nina safari nataka kutoka. Unakuja umeniita kumbe tunazungumzia masuala. Waambie wakae na wanaume zao vizuri. Mimi sina ninayemvuta. Ila akija simbakishi.
Safari njema. La haula. Nalo mtoto Wa kike amekuwa kama kauzu, hana aibu hata kidogo, hata chembe. Tena anajisifu, anajinaki. Haya, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Hivi kwa nini unafuja lakini?
Na fujo zipi? Na kueleza ukweli, ukome kuwa unachukua waume za watu, unanizalilisha bwana, wala nusu nisikwambie. Nikuache nini? Nikuache nini?
Mustafa, nakuheshimu.
Nini? Hata mimi nakuheshimu pia, ndio maana nakwambia unanizalilisha, unanifezesha, unanifanya mimi nionekane sina maana. Kila nikipita nanyosha kidole, yule pale, yule pale kaka Sakina, yule pale kaka Sakina, nimechoka.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Kwa hiyo nakwambia ukome kuwa unachukua waume za watu. Kwani uko mjini umekosa wanaume mpaka uje hapa kijijini uchukue waume za watu? Yaani ukifika wewe tu wanawake wote hawana amani na ndoa zao. Kisa umeingia wewe nani bwana, tusikwambie.
yani wewe unanikomesha kama nani?
Kama kaka yako wa damu, ndio maana nakwambia.
Yaani kaka imekuwa hoja. Alafu nisikilize. Tena naomba unisikilize. Mimi ni mtu mzima na najielewa kila ninachokifanya, ninajielewa. Huna sababu ya kunifundisha. Unifundishe wewe ni nani? Kila ninachokifanya, yani nafanya nimezamiria, sio kwa bahati mbaya wala kwa wasiwasi. Alafu hawa wanaopata wasiwasi hapa kijijini, wao hawana akili. Kwa sababu mimi hakuna mume wa mtu ambaye namfunga kamba nikamleta kwangu. Anakuja mwenyewe na macho yake ya juu juu. Sasa kwa nini sipite naye?
Upite naye vipi? Kwani usijiheshimu? Unanivunjia adabu, ni kwa sababu mimi heshima yangu yote inavurugika kwa sababu yako. Nimechoka, nataka kuwa na heshima kijijini kwetu. Acha ujinga bwana.
Hala, kumbe unataka heshima.
Ndiyo.
Yaani wewe una akili kweli wewe. Wewe pambana, wewe si mwanaume wewe. Pambana kutafuta heshima yako. Mimi nikupe heshima wewe nani? Yaani wewe pambana na heshima yako alafu mimi niache na maisha yangu. Kwa nini unaniingilia? Umekuwa ni kelele tu, wanaume za watu, wanaume za watu. Unataka nitembee na baba zao au? Alafu kwa nini unaonea wivu hao wanaume za watu? Unataka nitembee na wewe?
Eh?
Unataka nitembee na wewe? Unashangaa nini?
Nini wewe?
Maninginingi, alafu nina wasiwasi na wewe mbwa wewe. Jiangalie kwanza.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu tena nakwambia. Najutia na kuwa na dada kama wewe kwenye maisha yangu, jendaeka mbwa wewe.
Binti, nimekuita hapa kijijini, pana shutuma kubwa sana ambayo umeririma, yaani umerindima mtoto wa kike kwa ajili ya kuchukua mabwana za watu. Bado binti mdogo sana wewe, alafu nakuonea huruma, na kwa hali ya maisha sasa hivi ni ngumu, kuna kila aina ya ugonjwa hapa duniani sasa hivi. Huogopi?
Kwa hiyo alafu mama, hizo habari zangu nzito zilikuja hapa na greda. Ah, Mungu wangu. Hivi mama, hujanifikiria hata kidogo? Kweli kabisa, yani jua hivi linavyowaka, unitoe huko uje unipotezee muda kwa mazungumzo kama haya kweli? Au mnataka niseme mnione nina maneno machafu? Sawa. Sasa ni ngoja nikupe tu ambacho wewe hujui. Hizo habari unahisi wewe zimekufikia nzito, mimi kwangu zilishanifikia na wala hata hazina uzito. Yaani sijali. Hilo la kwanza. La pili ni hivi, kumbe mmeo ndivyo alivyo vile. Watu wanavumilia, maana najaribu kufikiria yani.
Ishia hapo hapo, mpumbavu mkubwa, mshenzi wewe, usiokuwa na haya wewe. Hivi wewe umezaliwa na mama yako au umezaliwa na jini wewe? Maana naona uko wewe kama ukuzaliwa umezaliwa na jini mwanamume, sio jini mwanamke. Hivi wewe umezaliwa wewe? Maana wewe najua hukuzaliwa na mwanamke, wewe umezaliwa na jini, na kama ni jini, jini mwanamume, kisirani wa mtaa wewe. Mtoto mdogo, mshenzi wa washenzi wewe.
Mama, kwa nini unapanic hivyo? Eh? Yaani hapo ndo kwanza nimekupa kichwa cha habari lakini umejaa. Unatafuta upate pressure zizi unifie.
Siku nyingine uniite kwa mambo ya msingi.
Mtoto, mtoto na kunyoshea kidole hichi. Kidole kitakuchokoa hichi mtoto, kama sio juu chini. Upo? Hey. Asiyofunzwa na mama yofunzwa na ulimwengu. Upo?
Haya ni maneno ya mkosaji mama. Alafu hivi nyie sio mkoje nyie? Mna vineno vineno fulani vya kutishia tishia watoto wenzenu.
Hapa babu hapatishiwi nyau, kwambie. Hayo maneno yako ni sawasawa na chura kumtisha chura. Ukasema hawezi kwenda kisimani kwenda kuoga. Upo, wala hawezi kwenda kisimani kwenda kunywa maji.
Ah, haki ya Mungu. Sasa mama una moyo.
Hivi wewe mtoto umezaliwa na mama yako au umezaliwa na jini? Na kama na jini ni jini mwanamume, sio jini mwanamke. Mtoto mdogo huna adabu hata chembe. Mshenzi wa washenzi. Hivi wewe ni mtoto wewe? Sasa nataka nikuonyeshe. Maanake wajifanya wewe ni mshenzi wa washenzi. Hichi kijiji umekitingisha, jifanya mshenzi mkubwa wewe.
Wacha kumuonesha mumeo huko, uje unionyeshe mimi. Na bahati yako umewahi kunifumba mdomo, lakini sio nikutangazie.
Unanyamaza nini? Bwabwanya maneno yako unayotaka kuyaongea. Sasa nataka nikuonyeshe. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe wajifanya mtoto wa kike uliokomaa idara zote wewe. Sasa nataka nikuonyeshe. Sio umenielewa? Nataka nikuonyeshe kwa mimi ni mama wa mjini au ni mama wa kijijini. Sasa mimi ni mama wa kijijini. Hapo ndo utakapojua kwa hii ni dunia au sio dunia.
Kwa hiyo ndo kufanya nini sasa? Yani hapa sijaelewa.
Hapa ndo wewe utajua tu. Sio leo wala kesho, lakini utajua kuna nini. Mwapenda sana kuchezea watu.
Sasa tunapenda kuchezea watu. Yaani wabongo kweli ovyo. Yaani mama kachukua chetroni yako hii nyeupe ambayo tunatia lining kwenye nguo zetu. Sijui ili fuvu la nini vikorokoro gani. Kwa hiyo kufanya nini? Eh? Umeacha kufanya haya mambo kumdhibiti mumeo ndani uje unifanyie mimi? Yaani wewe mama ovyo kweli.
Ni mdhibiti mume wangu ya nini? Nadhibiti washenzi kama nyinyi msiokuwa na adabu.
Mimi bwana uniwezi mama. Yaani afadhali usafiri uende Nigeria lakini hapa Bongo. Yaani mmezidi sana mnazongo. Yaani mama unajisumbua bana. Hivi unajua mama, mume mtu ni mtamu. Jamani, haya. Beba hivi korokoro ingize ndani.
Mtamu eh? Mtamu eh? Ndio utakapojua kama ni mtamu kama asali au ni mchungu kama shubiri. Hapo utakapojua. Nenda mwana kwenda.
Haya basi mama, mimi nikuache uendelee hapa kutabana. Tena utabane vizuri, usikosee, sawa eh?
Hivi wewe wajifanya mtoto, wajifanya mtoto mzuri, wajifanya kwini wa makwini. Hapa ndio Kigoma mwisho wa reli, ndio utajua. Nasema huyu mtoto huko anakoenda apatwe na majanga. Kona zake zote anazopita majanga yamkute. Yaani msimpe nafasi hata kidogo. Pande zote za dunia majanga yamkute.
Sakina, unajisikiaje mwanangu? Tutoke nje kidogo tukazungumze.
Sawa.
Haya.
Naam.
Hivi sasa ni muda gani tangu huyu mgonjwa aanze kuugua?
Sasa yapata ni wiki 3 toka arudi.
Yapata wiki 3.
Naam.
Je, mmekwishawahi kumpeleka hospitali?
Ndiyo. Tumeshampeleka hospitali. Lakini cha kushangaza ugonjwa hauonekani kabisa katika mwili wake. Na tena tumempeleka hospitali ya wilaya.
Na mmekwishawahi kumpeleka kwenye tiba mbadala?
Una maana gani kuniambia hivyo?
Ndio. Nina maana upande wa pili, yani kwa waganga wa tiba asili.
Unamaanisha waganga wa kienyeji?
Ndio. Maanisha waganga wa kienyeji.
Hapana, kwa sababu imani yangu hainiruhusu.
Mo, unatakiwa ujisaidie kabla hujasaidiwa. Hali ya mgonjwa wenu kwa kweli sio nzuri, haipendezi. Na kuna mambo ambayo yalitokea huko alikokuwa na ndio yaliyomsababishia yale maradhi. Tuseme kapigwa kitu ambacho kinamtafuna, na kadiri mnavyozidi kuchelewa ndivyo anavyozidi kuumia. Hatimaye sijui nini itatokea. Sasa basi, tafadhali sana jaribu kumhoji ama kumdadisi sana, kwa sababu kinachomtafuna yeye mwenyewe anakijua. Fanya hivyo.
Na mwanao.
Unaendeleaje na masomo yako?
Naendelea vizuri.
Unapambania maisha yako?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya hadi unaumwa? Ni kitu gani hicho ambacho unanificha mimi ambacho sikijui? Mm? Kwa sababu kama ni hospitali tumeambiwa haumwi chochote. Tena tumeenda hospitali ya wilaya. Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaumwa? Sina kuuliza.
Mama, enda. Nata wasiwasi wala tu. Hivi mjomba, ungemwacha mamangu kwanza ale, alafu ungemuuliza maswali yako ungepungukiwa wapi? Wao wataka tu maneno maneno kwenye hii nyumba. Au akubana sana katika hii nyumba, umpendi sana mamangu eh? Si ndio? Anakubana bana. Sasa utakula jeuri yako mwaka huu na huu mwaka wako.
Pole sana kwa maneno aliyokuambia mjomba. Najua mjomba alikosea,
Tamani mwanangu, mjomba wako hajawahi kukosea hata siku moja mwanangu. Yeye ana haki zote za kutaka kujua nini kinanisumbua, kwa sababu yeye ndiyo muhimili wangu aliyobakia.
lakini mama, kile alichokifanya mjomba sio vizuri. Hawezi kukusema wakati unakula.
Binti yangu nzuri, hebu acha kuzingatia haya. Mjomba wako amefanya vile kwa sababu ya mihemko, na ndio maana umeona amekuwa mkali vile, kwa sababu alikuwa na hisia na ameshindwa kujizuia, lakini sio kwa maana hanipendi mimi, sawa eh? Hajawahi kukosea mjomba wako. Umenielewa binti yangu eh? Aya, unyamaze kulia sasa eh?
Sawa mama, basi kula mama.
Mm. Mimi mbona nimeshiba mwanangu.
Hapana mama, hujakula chochote mpaka sasa hivi.
Nitakulisha wewe mpaka ushibe mwanangu, sawa?
Hapana mama, kula tu hata kidogo. Makula.
Sitaki kuona tena unalia binti yangu mzuri, sawa mama eh?
Sawa mama, mimi pia sipendi kulia mama yangu.
Umenielewa? Mm. Njoo. Njoo.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia mwanangu.
Binti yangu, umeshajiandaa?
Ndio mama. Ndio mama. Lakini mama, mimi sikutaka kwenda shule. Nataka kusaidia kazi za nyumbani.
Tamari wangu, mwanamke mzuri ni yule mwenye elimu. Elimu ndiyo msingi wa maisha yako mwanangu. Unatakiwa kusoma kwa bidii. Mawazo yako na akili yako yaelekeze sehemu moja tu mwanangu. Hakikisha unazingatia masomo yako kwanza. Sawa?
Sawa, lakini mama, nilikuwa nataka kusaidia kazi za nyumbani, kuosha vyombo, kupika, kuchota maji. Haina neno.
Kwa nini? Mjomba wako si yupo?
Mimi sipendi vitu anavyokufanyia mjomba.
Nisikilize Tamari. Mjomba wako mbona kila anachokifanya kiko sawa? Mjomba wako ni mtu mzuri na anatupenda sote hapa ndani. Lakini anapata hasira vile anavyoniona mimi naumwa. Nasikia mtoto wangu mzuri eh? Kwa hiyo hakikisha unawekeza mawazo, akili, unamsikiliza mwalimu na unaongeza bidii kwenye masomo yako. Huo ndio urithi ambao mimi nitakuachia mwanangu. Si unaona maisha tunaoishi mimi na mjomba wako hapa ndani?
Ndio mama.
Kwa hiyo tunakutegemea wewe uje uwe mwokozi wetu mwanangu.
Lakini mama, waonaje nikaaga shule, nikamwaga mwalimu ili nitoke mapema nije kufanya kazi za nyumbani?
Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo utakuwa mtoto mtukutu. Nenda kasome, mwalimu akiruhusu kuja nyumbani utarudi mwanangu na utanikuta mama. Sawa eh?
Sawa.
Sawa mwanangu mzuri eh?
Mzee wangu,
Naam.
yale maneno yote ulioniambia au maagizo yote ulionipatia
Ndio.
sijapata majibu wala suluhisho lake.
Eh?
Ndiyo, kwa maana nimemuuliza
Ndio.
hajanipa jibu lolote kuhusiana na ugonjwa wake, zaidi ya kunipelekea mpaka nimegombana na mjomba wangu, yaani binti yake wa kike,
Kale kabinti.
na zaidi ya mwanae kuniona mimi ni katili, mnyanyasaji, na msema mama yake hali ya kuwa anaumwa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mzee wangu, kwa vile wewe sasa hivi unabaki kimbilio langu, nilikuwa naomba uje nyumbani umuulize, wewe ndiye akakuelewa, tukapata majibu na suluhisho lake.
Ndio. Yaani kakataa kabisa kukwambia.
Yaani nikimwambia tu anadhira na kuingia ndani na wala hazungumzi chochote.
Sawa. Sasa wewe nenda. Rudi kwenu. Mimi nitakuja huko wakati wa mchana. Nitakuja zungumza naye kiutu uzima zaidi. Nahisi atazungumza. Unajua mimi nina haki ya kuwasaidieni nyinyi watoto, hususan wewe. Nilimsaidia sana mama yako wakati wa ujauzito wako kuzaliwa wewe. Kwa hiyo mnanihusu kwa namna moja au nyingine. Tawasaidieni tu, sitachoka. Tawasaidieni, sitachoka. Wewe nenda, mimi nitakuja mchana. Ushajimwagia maji, basi nitakuja.
Mimi nasema asante sana mzee wangu, umekuwa kimbilio kubwa sana kwangu na unichoki pale napokuja na shida zangu kukuelezea. Asante mzee wangu.
Sawa, na kama nilivyosema, mimi sitakuchoka ama sitawachoka. Ni wajibu wangu mimi kuwatekelezea ama kuwafanyia mema na mazuri. Kwa sitawachoka kuwapa ushauri na kwa namna zozote, na ruksa wakati wowote, siku yoyote, kama kuna tatizo basi njoo.
Nashukuru maana hata jando umenikataa wewe. Basi sawa, acha nikuache.
Sawa baba, wewe nitangulia, mimi nitakuja huko mtaani.
Naona unapanga panga kuni kuni zako.
Tena nimechoka hapa nilipo, nimetoka Mkurumuzi huko kwenda kukataa na madudu. Siku hizi kuni hapa karibu hazipatikani bwana, watu wamejenga majumba huko.
Si mji unakuwa. Basi sawa, baadaye mzee wangu.
Haya, asante sana. Nikijimwagia maji tu hapa basi nitakuja.
Inshallah.
Sakina,
Abe baba.
mwanangu, wewe una matatizo. Tena matatizo uliokuwa nao ni makubwa, na matatizo haya umetoka nayo huko ulikokuwa unaishi. Kibaya zaidi, matatizo yako wewe unayajua, lakini hutaki kuyasema kwa ndugu zako wala kwangu mimi. Matokeo yake unasumbua watu na wewe unazidi kuumia. Hebu weka wazi.
Ni kweli baba, nina vitu bado vinanisumbua, na hili tatizo mimi mwenyewe nalijua pia, maana halikuanzia hapa, nimetoka nalo toka huko ambapo nilipokuwa nakaa.
Yeah.
Ina maana matatizo ambayo yanakusumbua wewe unayajua? Na kama unayajua kwa nini ulikaa kimya? Yaani sisi tunaenda hospitali tunarudi, tunaenda hospitali tunarudi, hali ya kuwa unakijua ambacho kinakusumbua.
Samahani
Mo, mimi nadhani kwa sasa haifai kuwa na malumbano au kukaripiana. Hebu tujaribu kwanza, tutatatua vipi tatizo la ndugu yetu, baadaye atafuata mengine. Ehe, endelea.
baba, maisha niliyokuwa naishi huko mjini yalikuwa sio mepesi kama ambavyo ndugu zangu wanajua. Ili niweze kuishi na mambo mengine yaende, nilikuwa nina kazi ninayoifanya mwenyewe.
Kazi ipi hiyo mwanangu?
Nilikuwa natembea na wanaume za watu baba. Miongoni mwa hao wanaume kuna mmoja mke wake alifahamu, tulisumbuana sana, na yeye ndo alinitamkia kama kuna siku nitakuja kuona.
Sasa huyo mwanamke anapatikana wapi? Ama unafahamu anapoishi?
Si unaulizwa? Wewe ni bubu. Wewe ni bubu nakuuliza.
Usinifanyie hivyo Mustafa, kwa nini unapenda kunikaribia?
Kwa ulitaka mimi nikuchekee, si ndio? Ulitaka nikuchekee? Unapoulizwa swali jibu swali.
Basi Mo, tufate kwanza haya ya kumwokoa ndugu yetu, haya mengine atafuata baadaye. Lakini na wewe mwanangu, kakaako alikwisha kuonya sana. Kwangu yalipofika na mimi pia nilikueleza, lakini ukutaka kusikia Matokeo yake ndio haya aliyotafuta, lakini tuachane nayo haya kwanza, tutazungumza baadaye. Wapi tutampata huyo binti? Yeah.
Baba, sio kwamba mimi napenda au sio kwamba nimedhamiria mimi nije nimsumbue kakaangu, lakini mimi ningesema nini? Yaani mimi ningesema nini kaka? Unadhani ilikuwa ni rahisi mimi kuja kukuangalia kutamka haya? Naumia, yani naumia, najiona kabisa nimekuwa mzigo. Najiona kabisa humu ndani nafanya maisha yanakuwa magumu, lakini sina jinsi, nifanye nini? Najutia sana kwa nililofanya. Maumivu baba ninayosikia, kila mtu nikimweleza hawezi kuelewa jinsi ninavyojisikia. Lakini ukweli baba, naumia. Yaani najuta kwa nililofanya.
Sawa, lakini shida kubwa sasa hivi tunataka tumpate huyo binti tuzungumze naye ili wewe upate afueni.
Tukienda pale baba tutapata tu habari zake. Baba nisaidie tu. Yaani zungumza tu na Kamu tafadhali, yani elewe tu.
Sawa. Bwana Mu, jukumu hilo mwanangu, itabidi kufuatilia kule tumpate huyo binti. Anajisikia vibaya mjukuu wangu. Mjukuu wangu anajisikia vibaya kwa kweli.
Najisikia vibaya zaidi baba, najisikia vibaya. Yaani najiona kabisa mimi nimekuwa mzigo, najiona.
Haya ndio yale asiyesikia la mkuu. Kakako alikuonya sana. Hatimaye kafika kwangu, mimi pia nilikueleza mambo ya maisha mwanangu. Lakini uliokuwa ukiyatafuta ndio haya. Lakini haya tuachilie mbali hapa. Ngoja tufuatilie tujue tutakusaidia vipi.
Hivi mama, ulikosa kazi ya kufanya? Kazi ndio ilikuwa umeiona kuchukua naume za watu.
Nakuelewa mwanangu, nakuelewa mama, lakini kipenzi, yote haya nilikuwa nafanya kwa sababu yako mwanangu.
Na kwa nini silikuwa kusema ukweli? Mjomba kila siku anahangaika kwa sababu yako, kumbe ukweli tunaujua.
Sio rahisi kama unavyodhani mwanangu. Wewe bado umri wako ni mdogo sana. Hapo baadaye ukikua utaelewa mamako alikuwa anafanya hivi kwa nini. Tamari kipenzi changu, niliachiwa wewe, angalia uko mdogo kabisa. Niliminyana kukusimamisha hapa mpaka hapo ulipofika mama. Nilikuwa najiona kabisa sina nguvu tena mama, na sikutaka upate shida. Sikutaka mwanangu, sikutaka kabisa. Tafadhali mwanangu, msamehe mama wako. Tamari,
Uliofanya yote ni makosa.
nisamehe kipenzi changu.
Mtu ambaye anamtegemea kwenye maisha yangu ni wewe tu Tamari. Sasa kama wewe hutaki kumsamehe mama yako, unadhani ni nani ambaye atanielewa mimi? Tafadhali, tafadhali mwanangu, nisamehe. Tamari, binti yangu. Binti yangu, usimchukie mama yako. Naomba unisamehe mwanangu. Umenisamehe mama?
Ndio mama.
Umenisamehe mwanangu kabisa. Nisamehe mwanangu. Tamari kipenzi changu, ndio maana siku zote huwa nakwambia uzingatie sana kwenye masomo yako, kwa sababu elimu mwanangu ndio msingi wa maisha yako. Sina cha kukupa mama, nazingatia hili, usije ukafanya alivyofanya mama eh? Uwe binti mzuri na ukuwe kwenye maadili mwanangu. Sasa umemwelewa mjomba eh?
Ndio mama.
Umemwelewa mwanangu eh? Eh, mwanangu, nakupenda mama eh?
Nakupenda pia mama.
Nakupenda mwanangu, nakupenda binti yangu.
Nakusikiliza.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii ya kukuomba radhi kakaangu. Tafadhali naomba unisamehe kakaangu. Mimi ni ndugu yako, mimi ni mwanadamu na hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Sikujua pia kama ingetokea haya sasa hivi. Naelewa unavyojisikia. Naomba unisamehe kaka.
Na wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi sitaki kuwa miongoni mwa ulimwengu. Mimi nitasimama kama kaka yako, kama damu yako. Sitaki kukuhukumu wewe kwa yale ambayo umekosea, maana mtu akutoa hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na sitaki kujizungumzia mimi kama ni mtu sahihi sana na ambaye sikosei kwenye maisha yangu, ila tu cha kukushauri ni kufanya toba, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Huenda atatia nguvu na shufaa katika maradhi yako. Mimi leo nitaondoka, nitaenda huko mjini. Nilikuwa nataka uniambie na unipe taarifa zote, huyo bibi anaitwa nani na anaishi sehemu gani, kwa ufasaha bila kunificha kitu chochote.
Anaitwa Radhia. Anakaa mtaa wa pili kutoka ule mtaa ambao mimi nakaa. Ni almaarufu unaitwa Mabanda ya Paka. Ni maarufu kidogo pia huyo dada kutokana na yule mume wake.
Huyo mume wake anaitwa nani?
Anaitwa Razaki.
Basi sawa, Naomba nikuulize pia kitu kingine. Una kitu chochote ambacho unakihitaji kutoka nyumbani kwako?
Kiukweli hamna, kwa sababu hakuna nilichobakisha isipokuwa ni wewe na mtoto wangu tu kwenye hii dunia. Ila nataka kukuambia tu kitu. Hii ni simu yangu. Tafadhali kaka, naomba uende ukaiuze hii simu ikusaidie wewe na hiyo safari, maana mtu unajua unapotoka hujui unapokwenda.
Pesa ninayo ya kutosha, maana nimeuza matikiti yangu. Kwa hiyo nitafanya kila kitu kwa ajili yako kuhakikisha kwamba unapona. Kwa kuwa na amani. Na ninasema kwamba mimi nitajitoa kwa kila kitu. Nitajitoa kwa muda wangu, kwa nguvu zangu na pesa zangu kuhakikisha unarudia katika hali yako ya kawaida na maradhi yote kukuondoka.
Lakini mimi nimeshindwa kufanya kila kitu kukufanya uwe na furaha kaka.
Usijali na wala
Najisikia aibu sana.
kila kitu kitakuwa sawa. Usilie. Sawa. Shika hiki. Afu niambie kile maneno gani?
Subira ivuta heri.
Basi nisubirie. Nitarejea nikiwa na matumaini makubwa juu ya ugonjwa wako. Sawa. Nakupenda dadangu.
Nakupenda pia. Mwenyezi Mungu akusimamie.
Inshallah, amin.
Sakina. Na mwanangu, nimekuja. Unaendeleaje? Ya, vipi?
Naumwa bado baba.
Naam?
Naumwa.
Sama, sija kusikia vizuri. Eti umesema?
Bado sijisikii vizuri.
Ah, bado hujisikii vizuri, naumwa bado. Na kakako naye wala hajarudi bado mpaka sasa hivi. Tangu tumemtuma amekwenda huko kwa huyo mwanamke kuliko mwelekeza, lakini mpaka saa hii hajarudi bado. Sijui imekuwa kuwaje huko. Lakini hata hivyo, Sakina mwanangu, haya yote yaliyotokea nao kukuta ni mambo ya kujitakia. Kakako alijaribu kukuonya sana, lakini wewe kwa upuuzi wako uliona labda anakuonea wivu, hakutakii mema wewe, hakutakii maendeleo yako. Kama kwamba haitoshi, taarifa zilifika kwangu, nikakuita wewe nikiwa mtu mzima, nilikuonya sana wewe, lakini majibu yako yalikuwa ya ukandafu kandafu, ya shombo shombo, kwamba wewe ni mzuri sana, huwezi kuacha mambo ya waume za watu, mtu wa mume mtamu. Nikakukumbusha mwanangu, walisema tangu wahenga, mume wa mtu sumu, kama vile ambavyo mke wa mtu sumu. Kwa Ukanijibu kwamba wanakufuata wenyewe, wake zao hawatoshelezi, ila wewe ndiye unayeweza kuwatosheleza. Mume wa mtu sumu mwanangu, na maziwa nayo. Nikakwambia sio maziwa, ni manyunyu hayo, ambao hao wake wenzako pia wanayo hayo, lakini hukunielewa, ukaniambia maneno mengine ya ajabu ajabu mpaka kunitusi. Ha? Siwashiki kwa nguvu, siwafungi kamba, wanakuja wenyewe, ninawapa vitu ambavyo kwa wake zao hawapati. Mama mwanangu wewe. Lakini majibu ambayo ulinijibu ya ukandafu ukandafu, ya shombo shombo, ambayo sikuyapenda kwa kweli. Ulifikia mpaka kuniambia mimi baba yako, kama nisingelikuwa baba yako basi wembe ungenikata tu. Ulivyokuwa huna adabu mtoto. Na mimi nilikuwa nakuonya wewe kwa kujua haya yanaweza yakaja tokea, lakini wewe ukawa huelewi. Sasa leo mambo ni kama haya. Una lolote la kuniambia?
Najutia sana baba.
Leo wajuta, eh? Na wahenga walisema majuto mjukuu huja baadaye kinyume, na asiyesikia la mkuu mbele ataona makuu, talaa kuvunjika guu. Haya, tungoje ukakako atakapokuja na huyo bidada, pengine tujui tutafanya nini, basi mambo yaendelee vizuri. Pumzika mwanangu, pumzika mama, eh?
Nilipambana sana kuhakikisha kwamba narudisha afya dada yangu kwa kwenda kuwaomba msamaha wale wote ambao yeye aliwakosea. Nilifunga safari hadi hicho kijiji ambacho alinielekeza. Kwa bahati mbaya nilipofika nilikuta huyo dada amefariki siku 3 nyuma.
Kwa hiyo yani unataka kuniambia baada ya kufariki yule dada sasa ilishindikana kumtibu, si ndio? Au hakukuwa hata na namna labda ukapata msaada?
Ni mara 10 dada yangu angelogwa na huyo mtu mmoja, ingekuwa ni afadhali, lakini dada yangu alilogwa na karibia nusu ya wanawake wa kijiji chetu.
Kwa hiyo nataka kusema mimi ndo nimemloga, si ndio maana yako? Ila
Mimi maana yangu ni kwamba mara ya mwisho mtu ambaye amemtamkia dada yangu maneno ambayo si mazuri ni wewe ulivyokuja nyumbani.
kwa maana hiyo siku ile alipokuwa ananitolea yale maneno machafu, ina maana ulikuwa kiziwi hukuyasikia au unajitoa ufahamu eh?
Niliyasikia mama.
Yale yalikuwa mazuri, yalikuwa yanapendeza, yalikuwa yanavutia. Kwa nini uyaone maneno yangu mimi kuwa ni mabaya, lakini ya ndugu yako siyaone?
Mimi sijamaanisha kwamba maneno ya ndugu yangu yalikuwa mazuri mama, na wala hata mimi sipendezwi kabisa na tabia ambazo alikuwa anazifanya dada yangu, kwa maana sasa hivi ameacha. Alikujibu vile kwa sababu ya tabia alizokuwa nazo mwanzo, ila kwa sasa ameziacha kabisa na amestaarabika.
Amestaarabika baada ya kufikwa na majanga eh? Sasa kumbuka kwamba kila mchuma janga hula na wakwao, na wewe ni wakwake, sio mimi.
Mama, dadangu atakuwa amejifunza kutokana na makosa. Tafadhali, kama iko namna yoyote ambayo imefanyika juu ya dada yangu, tafadhali hebu naombeni mliondoshe hilo jambo.
Hey, kijana, nakosa hata neno la kukwambia, lakini bado nabaki pale pale. Kila mchuma janga hula na wakwao. Naomba nyanyuka utoke. Nyanyuka uondoke. Nyanyuka bwana. Mama.
Be. Ugeni. Naona ugeni.
Kwanza pole kwa shamba.
Asante mama, nashukuru.
Naona unajitahidi kuiwahi mvua.
Majukumu bustani naona vijimboga mboga napata 200 200 hapa.
Ni kweli kabisa. Mama, nimekuja. Nimekuja kuulizia juu ya kazi niliyokupa. Mbona kimya? Sijui nini kinaendelea wala sijui nini kinajiri.
Mama, abe, kazi nimeshaifikisha. Nimefikisha malalamiko yako kabisa kwa Bibi Tunu. Bali hizi mvua ndo zilikuwa zinanichanganya. Niko bustani hivi nakuwa niko busy.
Mama, nimekuja kuulizia juu ya kazi ile niliyokupa. Nashangaa naona kimya mpaka sasa. Sijui nini kinaendelea na wala sijui nini kimejiri.
Mama, be, mbona salamu zako umezifikisha tu? Nimezifikisha wala sijachukua hata muda.
Haya, imekuwa kwaje?
Amwambia nakushangaa unaniita hapa. Wajashtakia wenzako, umekuja kushtakiwa wenzako. Mbona bwanako pia anatembea naye? Tena bwanako ni mtamu bwana. Tena mume wako ni mtamu kama vyote. Na ananitimizia hata hiki kijola nilichovaa kaninunulia yeye. Je, huoni hata matumizi ya nyumbani kwako yanapungua? Mume wako yuko kwangu. Sasa tena kuna jinsi hapa.
Jamani, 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 jamani.
Mtoto hasikii, hasikii kabisa. Yaani Sakina ni mshenzi wa mtaa. Naona yeye ndio kijogoa hiki kijiji. Kila mwanamume wa mwenzake amchukua yeye, kila mwanamume yani. Lakini sasa kwa Bibi Tunu kachambia moto kaungua manyoya. Maana yule sio mtu wa kuchezea bwana. Unamtambua hapa kijijini, haogewi yule hata siku moja. Yaani mambo yote anatengeneza, lakini ukimkirihisha kabisa likimkaa hapa, wala hana mjadala na mtu.
Ndio maana walimwengu wakasema asifunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Lakini mamangu mimi sikutaka ifikie huko.
Sasa kabisa.
Sikutaka iwe hivyo.
Wewe nawe kwani ndugu yako? Hayo mambo yanayofanya kuchukuliwa mumeo wewe mchezo. Yaani ilikuwa huumi kabisa na yeye moyo haukumi kuchukuliwa mumeo eh? Si ndio?
Yananiuma mama, lakini ni adhabu kubwa sana mliokusudia kumpa.
Ila mama, mwache amkute. Walimwengu anasema mume wa mtu ni sumu, lakini anasema mume wa mtu ni mtamu. Mume wa mtu ni mtamu kivipi? Hivi angekuwa ni yeye angefurahi. Lakini sasa mama, muache, mwana kulitafuta mwana kulipata. Waonaje wewe?
Mimi sina cha kuongeza mama. Sina kabisa. Ila ngoja niende mama.
Na kuona wasikitika sana, matatizo wewe ndio umeyaleta, lakini mimi nimeyapeleka kwa mhusika, lakini naona una huzuni kana kwamba vile una hata chembe ya undugu naye. Yule mtoto mwache awe funzo kwa hapa kijijini, ili msichana mwingine anayetaka kufanya hivyo akomeshwe.
Ni kweli mama, lakini kumbuka anayestahili kuhukumu ni Mungu peke yake. Sisi tulitakiwa kumkanya tu, hukumu tungemwachia yeye. Mama, mimi naenda.
Mama, Mungu hatumuoni. Hukumu tuione ili na sisi tuhakikishe. Huko kwa Mungu kila anayekwenda wala harudi. Sijapata salamu mimi kama anayekwenda huko Mungu kafanya. Hakuna mama. Ngoja ahukumiwe hapa hapa na sisi tuione hapa hapa ili tujue kama kweli kuna wazee ndio hawa kina Bi Tunu sasa wanaotuamulia kwenye kijiji.
Lakini kwa hili mnalolifanya nyinyi ni kubwa sana, mimi siko tayari.
Mama, tena usinitie na mimi. Nimekuambia nimempelekea Bi Tunu. Mimi ni kama ni posta au ni mtumishi, nimepeleka salamu, lakini biashara alofanya Bi Tunu anajua mwenyewe. Bibi tuache mimi tena nimefurahia shoga yangu. Nimefurahi kweli mama.
Sawa. Sawa mama, ngoja niende. Japo Kiukweli sijafurahi kabisa.
Kama kuna namna yoyote ya kuweza kufanya, basi hebu kazungumza na Bitunu ili aweze kuweka hili jambo sawa kama unavyosema wewe.
Hivi we mtoto umekosa kazi ya kufanya huko nyumbani? Dadako alivyokuwa anafanya mambo haya, mbona ulikuwa humsemi? Unamwachia mpaka anaharibu mtaa mzima, kila mahali anagunwa yeye. Sakina, Sakina. Leo unaniambia mimi nikamwambia tena Bitunu. Nimwambieje na akashafanya mambo yake?
Mama, wewe ni mtu mzima mwenzake, kila kitu kinawezekana, unaweza kuzungumza naye na akakuelewa. Hebu kafanyeni jambo jamani, dadangu anateseka, dadangu anaumia na amesha hapa kabisa kwamba hatorudia jamani.
Sasa una uhakika gani kama dadako ataacha? Eh? Na ndio biashara yenu ile, sijui ulikuwa unamtoa kikoa ili apate kuleta riziki nyumbani, sijui. Maana anafanya vitu vya ajabu, lakini hata siku moja sijakuona wewe ukitokea kwambia hebu naombeni mnikanyie dadangu ana mambo ya ovyo ovyo. Umetulia tuli mpaka limefika ile la kumpata ndio unanitokea mjukuu wangu, hebu mwambie dadangu nimfanye nini sasa? Na Bitunu keshayapokea, keshayafanyia kazi. Chuma kesha kirusha, mimi naenda kitafutia wapi? Sijui mbele wala nyuma.
Bibi, hakuna mtu ambaye anafurahia mabaya ndugu yake. Mimi sikuwahi kuwa pamoja na dada kwa yale ambayo anayafanya, ila nilikuwa mstari wa mbele kumkanya na kumzuia anayoyafanya. Nimeshamshtakia mpaka kwa wazee kabisa mama.
Kweli?
Ndio maana nasema kwamba mama, ila nisema mwili wangu mama, siwezi kumtelekeza hata kama alikuwa anafanya mabaya mama, ndio nimwache. Yeye ndo kama mama kwangu na mimi ndo kama baba kwake. Tafadhali jamani, ana mtoto mdogo wa kike yule, anamtegemea. Hebu fanyeni jambo basi.
Najua Sakina ni mjeuri. Yaani kila nimpelekea malalamiko anamchamba na kumnyari na kumwambia kabisa hata wewe mume wako anamchukua. Kweli mwanadamu gani atakayefurahi kuchukuliwa mume wake? Mume anauma. Yeye akiambiwa mume wa mtu suma, yeye asema mume wa mtu ni mtamu. Kweli jamani, kweli kitoto kidogo kile kikwambie mimi mume wako nimemweka ndani, tena ndio ananijali, ananipa matumizi kwako yamepungua. Baba utafurahi kiasi gani?
Hapana, huwezi kufurahi mama.
Eh? Leo Bitunu huyo huyo tena anapelekwa kesi, kenda mchukulia mume wake, sema na hicho kibabu chako ninacho kiko ndani tena, hata hiki kijora mmevaa nilichovaa kanipa yeye. Kweli baba? Eh? Dada yako ni mkosefu mbaya mno kwenye huu mtaa. Mkosaji mno. Yaani sijui nitamwambia maana Bibi Tunu nikimwingilia ataniambia we mama umekula rushwa kwa yule kijana. Yaani itakuwa mimi na wewe letu ni hili ni moja. Kumbe maskini ndio umeniletea malalamiko haya.
Kwa hiyo mama, hauna namna yote ya kuweza kunisaidia?
Baba vipi? Si nishakwambia mimi Bi Tunu namuogopa. Bi Tunu akishafanya mambo yake hana mjadala. Cha msingi rudi mwenyewe kwa Bi Tunu ukazungumze A to Z, atakusaidia, hatakusaidia ni wewe na dada yako. Mimi tena sisubutu nisije nikatiwa kwenye hilo janga ukaniona mimi na yeye tuko kitu kimoja. Hapana. Umenielewa? Nenda mwenyewe kwa Bi Tunu. Mimi tena usinishirikishe mtoto. Nakwambia kabisa, maana ujeuri wa dadako ulikuwa umekithiri hapa mtaani.
Kwa hiyo hamna kabisa chochote cha kunisaidia zaidi ya kwenda kwake.
Baba hamna, nenda mwenyewe. Mimi sitaki kujihusisha tena na mimi yasije yakanigeuka yakanirushia kwangu. Kama wewe kimbelembele, sasa navirusha kwako baba, siwezi. Maskini mtoto wa watu. Dada yake alikuwa malaya asiosikia. Sasa hivi anayepata tabu ni kaka yake. Sakina, wamtesea nini ndugu yako kwa umalaya wako? Kula vizuri ule wewe, leo shombo anuke mwingine. Mbona niingize viungo vyangu mimi?
Odi.
Baba huyo. Karibu Mustafa.
Beswau, shikamoo.
Marahaba.
Beswau, huko nilikotoka si kwema. Tafadhali naomba msaada wako.
Naona una wasiwasi wa kutosha. Tatizo ni nini?
Dadangu anaumwa sana.
Sakina?
Ndiyo mama.
Kwani yupo mji huu?
Amerejea mama. Anaumwa sana.
Tatizo ni nini?
Mama, hospitali zote mpaka hospitali ya wilaya tumezunguka, hakuna ugonjwa. Kibaya zaidi hadi madokta wameniambia kwamba nitafute njia mbadala.
Haya Mustafa, unataka nikusaidieje mwanangu kama madaktari wameshindwa, nakusaidiaje mimi?
Mama, si unamjua rafiki yako yule Esther wa pale chini?
Ni daktari? Mganga kienyeji?
Sijamaanisha hivyo mama. Lakini yeye mara ya mwisho alimtamkia maneno machafu dada yangu. Alimwambia dada yangu kwamba utaona, nitakuonyesha kitakachotokea, hautokuja kunisahau katika maisha yako. Alimwambia mbele yangu nikuwepo, hata kama umefanya kitu mama. Na huu mguu unaokuambia unaona nimetoka hapa, nimetoka kwake. Jibu alonijibu mimi ameniambia kuwa mchuma majanga ule na wakwao.
Kwa hiyo kuna jambo amelifanya?
Kwa hiyo tafadhali nakuomba uende ukazungumze naye kwa sababu ni rafiki yako kwa muda mrefu, anaweza akakuelewa. Kama kuna namna yoyote imefanyika, waweze kumfungua dada yangu. Ameshakiri kuwa ameacha kila kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Bi Esther amekuwa mshirikina?
Swadakta kabisa mama.
Kwa hiyo baba, ulikuwa utakaje wewe?
Mama, yule ni shoga yako. Tafadhali nenda kazungumze naye. Dada yangu amejirekebisha. Ni kweli dada yangu alikuwa na mambo machafu anayafanya. Lakini mama, ujinga ni wakati wa kwenda tu, si wakati wa kurudi.
Yaani kinachonishangaza ni kwamba hata yule rafiki yangu pia kaingia kwenye mambo ya ushirikina.
Mama, tena kaniambia macho makavu kabisa, mchuma majanga hula na wakwao.
Nitakwenda baba. Jibu nitakalotoka nalo nitakuletea. Liwe ni la heri, ni la shari, nitakufikishia.
Mama, unaenda lini?
Kwa leo mwanangu, kuambia nitaenda, nitakudanganya. Maana siko vizuri. Lakini kwa kesho tumuombe Mungu.
Basi mama yangu, nakuomba tafadhali, dada yangu anaumwa. Alafu kitegemea ana mtoto mdogo wa kike. Kwa hiyo binti yake anamtegemea sana mama. Tafadhali mama yangu, nakuomba. Nakuomba sana.
Nimekuelewa baba. Najua jinsi gani unavyoumia. Pole sana mwanangu.
Asante, nikuache mama yangu.
Nashukuru. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante mama.
Binti kachafua kijiji, kahangaika, saizi anamsumbua kaka yake jamani. Kweli damu nzito. Nitakwenda tu maana kijana ananiheshimu sana. Esther Hela ndugu yangu.
Nabe,
Unajua hapa duniani utakutana na vikwazo vingi, lakini mwisho wa siku vyote utaishia kusamehe.
ni kweli, lakini kwa nini umeniambia hivyo? Una maana gani?
Nina maana kubwa na inayohusiana na maneno hayo.
Maana gani hiyo?
Kiukweli kabisa, kaka yake Sakina alinifuata zaidi ya mara tatu na amekuja kuniomba nije nimwombee ndugu yake msamaha. Kwa nini unacheka?
Nimehisi japo sina uhakika, nihakikishie
Basi mimi nina imani Sakina atapona.
atapona.
Kwa kuwa umetangulia kucheka, ina maana unajua ninachotaka kukisema.
Rafiki yangu, si kila kicheko kinamaanisha furaha. Mtu anaweza akacheka lakini moyoni analia.
Ni kweli. Tuachane na hayo. Kaka yake Sakina kikubwa zaidi kanituma mimi nije kwako kumwombea Sakina msamaha. Esther, kwa sasa hali ya Sakina sio nzuri.
Abe, hilo nalifahamu
Kiukweli kabisa. Najua Sakina alikuwa kivuruge sana hapa kijijini. Na maisha yake yote alikuwa anapenda kuvuruga ndoa za watu na waume za watu. Kwake ilikuwa ni asali, maana anafanya kusema mume wa mtu mtamu. Hilo linajulikana. Lakini rafiki yangu, ulichokifanya kwa yule binti inatosha.
nilichokifanya.
Kwa yule binti.
Mimi nimefanya nini?
Kwa maelezo ya Mustafa, amesema wewe umeshamwambia Sakina ya kwamba nitakuonyesha. Na kwa sasa Sakina anaumwa sana. Ni dhahiri ya kwamba kauli yako imeenda sawa na maneno.
Hivi unatambua kwamba kunena si kutenda?
Inategemea. Inategemea. Waswahili wanasema hata mdomo unaumba.
Basi mimi nilinena lakini sikutenda.
Usifanye hivyo. Hebu mhurumie yule binti. Na kama we hujafanya, kwa nini wamezunguka mahospitali yote mpaka za wilaya wamefika? Lakini hakuna shida yoyote, vipimo havionyeshi ninavyokuambia. Yaani mpaka madaktari wenyewe wamewambia nendeni kwenye tiba mbadala.
Kwa hiyo unanituhumu kwamba mimi ni mchawi?
Sija kutuhumu shoga yangu. Ningesema na kutuhumu ningekusengenya mtaani.
Hizo kauli unazozitoa ni kunituhumu, na ni dhahiri kwamba kwa kauli hizo umethibitisha kwamba mimi ndo mhusika.
Shoga yangu, kijumbe hauawi. Nimetangulia kusema kwa maneno ya Mustafa na kwa ulimi wako wewe mwenyewe ulimthibitishia yule binti ya kwamba nitakuonyesha, na kweli ameona. Sasa unafikiria kitafutwa ni nani? Shoga yangu.
Sasa sikia, kwa maneno hayo ya Mustafa utanyanyuka uondoke, kwa sababu sijatenda, sikufikiria kutenda, na wala sitathubutu kufanya kitu kama hicho. Huyo mtu unayemwambia msamaha ameshavuruga kijiji kizima hapa, na wewe haikuumi kwa sababu huna mume. Ungekuwa na mume ungejua maumivu ya kuchukuliwa mumeo, lakini kwa sababu huna mume unalichukulia rahisi rahisi sana. Sasa kamuulize vizuri huyo binti. Huyo binti kavuruga kijiji chote mpaka kwa Bibi Tunu. Bibi Tunu humfahamu wewe?
Namfahamu.
Kwa nini mlituhumu mimi msifikirie hiyo? Wakati anatibanga kule mlifikiria nini? Wanasema mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Ameshapata hicho kwa nakitafuta, mnahangaika nini? Eh? Huyo unayemwambia msamaha mwenyewe unajua kabisa kwamba alikuwa akivuruga kijijini hapa, amevuruga kijiji kizima, na wewe najua haikuumi kwa sababu huna mume. Natamani ungekuwa na mume akachukuliwa, ukajua maumivu ya kuchukuliwa mume yakoje, lakini kwa sababu huna mume unalichukulia rahisi rahisi sana. Na kwa vile umeshanitibua, mama, ondoka, nyanyuka uondoke.
Shoga yangu naondoka.
Ndio kama hivyo baba, jambo limeshakuwa gumu.
Mama, mimi niseme asante hata kwa muda wako uliotumia kwa ajili ya jambo langu. Umeonyesha jitihada sana kunisaidia, lakini imeshindikana.
Ni kweli.
Mama, navurugwa kwa sababu hali ya dada yangu inazidi kuwa mbaya kila itwayo leo.
Usikate tamaa baba.
Nisikate tamaa mama. Dada yangu kila itwayo leo hali yake inazidi kuwa mbaya. Dada yangu anaumwa sana.
Lakini vipi kuhusu kwenda kwa Bitunu?
Kwa Bitunu mama.
Ndiyo.
Mama, dada yangu anaumwa na tumezunguka mahospitalini, ugonjwa haonekani. Kwa nilikuwa naomba mama yangu, kama kuna namna yoyote wanawake wa kijiji hiki mmekifanya kwa dada yangu, basi naomba hiyo namna muweze kuiondoa. Natumaini hata yeye mpaka sasa hivi amejifunza.
Amejifunza.
Ndiyo mama,
Amejifunza kwa yapi aliyoyafanya.
kwa tabia zake za kuchukua waume za watu atakuwa amejifunza mama. Naombeni mumhurumie
Sasa ulikuwa unataka tukusaidieje?
mama. Nasisitiza tena kwa kuwaomba, naamini wewe wamekupa heshima kubwa sana kina mama. Kama kuna namna yoyote ambayo mmeifanya mama, tafadhali naombeni mumuopoe dada yangu.
Nimsaidie dada yako wakati dada yako ni shujaa wa mashujaa hapa kijijini. Kuwa nazi haishindani na jiwe. Sasa leo umetoka mguu posi mguu pili, wasema nimsaidie dada yako. Hili ni pigo, umenielewa? Kwa sababu amepatingisha hapa kijijini. Eh? Kama vile neno ng'oa muogo, muogo ule unaitwa kitingisha ndevu. Sasa mimi nashindwa jinsi ya kukusaidia.
Mama, kama kwa namna yote mmefanya, mnaweza mkaongea na Mungu, Mungu akasikiliza. Ni kweli amewatingisha, ni kweli ni shujaa, alikuwa shujaa, shujaa mapenzi kweli kama alivyokuwa anasema. Lakini mama, kuna namna mnaweza mkafanya jamani.
Nafikiri umenijuaje? Yaani umefikiria mangapi mpaka ukatoka huko ukaja hapa kwangu? Kwa hiyo unafikiria kwa labda ndugu yako ndio nilomroga au vipi? Maana hapa sasa tumetoka kwa Mungu, tunaenda kwenye habari za ushirikina.
Mama, sijasema kama wewe ni mshirikina. Wewe ni mtu mzima, maneno yako tu yanaweza kawa madhara kwake. Sijamaanisha kwamba labda umetumia dawa, maneno tu mama, sababu nyinyi watu wazima na utu uzima dawa mama. Ndio hicho tu.
Mdogo wako alijifanya yeye ni nazi hashindani na jiwe. Sijui umenielewa? Na kila mchumia majanga hula na wakwao.
Mama, kila mchumia majanga hula na wakwao.
Ndiyo.
Kwa hiyo hakuna kabisa namna yoyote ya kuweza kumsaidia dada yangu.
Uwezo mimi sina, kwa sababu kakosea wengi hapa kijijini. Narudia tena. Karibu mtoto mzuri.
Huo sasa mtihani mzito. Huo ni mtihani mwanangu. Haya sasa we baada ya kuyapata hayo una wazo gani? Maana lazima umekuwa ukija ukifikiri. Umewaza nini mwanangu? Tufanyeje ili tumnusuru mgonjwa wetu?
Mimi nilikuwa na wazo mzee wangu.
Sawa?
Nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano tupate mtu wa visomo, shehe mkubwa ambaye anaweza kufanya visomo vikubwa, au mtu anayetumia masuala kutibu kwa njia ya vitabu, ili tuweze kumsaidia dada yangu, maana anateseka sana sana.
Na nilimsisitizia kabla sijaondoka, nilimwambia kwamba afanye toba, aombe msamaha kwa Mola wake, huenda toba yake ikaleta shufaa na manufaa makubwa sana kwake.
Sawa. Ndivyo. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Na kwa hiyo nilikuwa naomba ni hilo tu mzee, kama unawezekana ukalifanyia kazi ili iweze kwenda sawa.
Maana mambo ya majini yale na sawa sawa. Sawa, shauri yako sio mbaya. Mimi nadhani tufanye hivyo. Na yuko yule ustadhi nani pale, rafiki yangu anafanya fanya hizo shughuli. Ni mzuri. Nitajaribu nikitoka hapa nimwendee, nimueleze. Sasa either tukielewana nije naye huku kwa mgonjwa, ama kama atasema tumbebe mgonjwa wetu tumpeleke kwake, basi inshallah.
Basi inshallah mzee, karibu.
Asante.
Na
Huyo mgonjwa kwani kapumzika kwa muda gani mpaka sasa?
toka jana usiku na asubuhi nilivyoamka kumsalimia nikuta amejipumzisha, ila Tamara alikuwa macho, nikamuuliza akasema hajaamka bado.
Nimeuliza hivyo kwa maana yule ustadhi kule kasema kwamba yeye hatakuwa na muda wa kuja huko kwa sababu ana wateja wengine kule anawashughulikia. Hivyo kaagiza kwamba tumchukue mgonjwa wetu tuende naye kule akapate huduma.
Jambo la heri hilo mzee.
Sawa. Sasa kaniambia kalala tangu jana mpaka saa hizi.
Sasa ndio maana ulipofika tukawa tunasubiria subiria kidogo, lakini amelala toka muda mrefu. Wewe muamshe.
Sakina. Sakina.
Muamshe.
Mama, mama,
Dasakina. Dasakina. Sasa mbona hamki?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuna mtu hapa. Unasema kapumzika tangu jana, mtu kapoa kabisa zizima wewe. Kuna mshafariki. Mungu wangu.
mama, mama.
Mtoto acha kumsumbua. Hatunaye hapa tena sasa. Tunaye.
Dasakina. Dasakina. Kwa nini?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Tafadhali Mo, naomba mwanangu usichanganyikiwe kupita kiasi, kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume pekee ambaye unategemewa hapa kuyakabili matatizo ya aina zote. Taniacha mimi mzee mtu mzima peke yangu sitaweza kufanya chochote. Dadako ndio ashatutoka hivi. Tufikirie la kufanya baada ya mauti kumfika dadako.
Namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mama hawezi kufa. Mama, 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 mama.
Mtoto, mjukuu wangu, nisikilize mimi babu yako. Nenda nje kwa mjomba wako.
Mama hawezi kufa, mama amka.
Haya, ataamka. Nenda kwa mjomba wako nje. Nenda, mimi nakuja huko. Ataamka mamako. Twende nje kwa mjomba wako. Wasikia? Nenda kule kwa mjomba wako, mimi nakuja huko nje. Hebu njoo. Hebu njoo. Sikize, sikize, hebu njoo. Hebu njoo, ndio mamako atakuja. Njoo, twende huko nje, tutamwita mamako atarudi. Njoo, twende mjukuu wangu. Twende kwa mjomba. Mamako atarudi tu.
Kumbuka wewe ndio mtoto wa kiume na ndio mkubwa hapa nyumbani. Tunakutarajia wewe na kutegemea kwa mambo yote. Acha mambo ya kulia sasa hivi. Baada ya mazishi, shughuli zote wewe ndio utalia. Kumbuka ule muda ule nazungumza ilikuwa saa 4 na tunataka saa 7 mazishi yawe yamefanyika.
Saa 7.
Saa 7 mchana yafanyike. Hivi mimi nitatoka hapa nende zangu msikitini nikatoe taarifa, alafu niende nyumbani nikawaeleze watu kufanya mambo ya kuisha. Baada ya hapo tutakaa chini, kama utakulia kufanyaje ni hapo baadaye, lakini sasa hivi sio wakati mwafaka. Umesikia mwanangu?
Sawa mzee. Nimekuelewa.
Umenielewa baba? Asante. Fanya hivyo mwanangu. Mimi natoka na kwenda niwahi haraka haraka.
Mjomba, jikaze. Hivyo. Mbona angalia mjomba sawa. Mjomba, haujapoteza kila kitu katika maisha yako. Mimi nipo. Tamari, mjomba anakupenda. Mjomba anakuthamini. Mjomba atakujali kama mama yako alivyokuwa anakujali. Unajua tena mjomba nini mama. Kwa nakuomba usife wala usivunjike, na kuahidi mjomba wangu nitakupenda, nitakuthamini na nitakutunza pia sawa. Usilie, usilie mjomba. Usilie.
Yaani kweli dada yako hakuwa tofauti kabisa na dada yangu. Japo inaonekana dada yako alifikia mbali sana mpaka kuchukiwa na kijiji kizima.
Lakini bado nilipambana kuhakikisha kwamba natafuta afya dada yangu, lakini niliambulia tu kauli ya kwamba mchuma janga hula na wakwao, na hakika tulikula naye majanga yake yote dada yangu. Leo hii dada yangu aliacha mtoto mmoja wa kike ambaye mpaka sasa hivi nipo naye, nimekuja naye Dar es Salaam, napambana kumsomesha na kumweka katika misingi mizuri asije kuwa kama mama yake.
Jambo jema. Ni jambo jema.
Na hivyo na mimi nakushauri kwamba kaa na dada yako, zungumza naye. Mume wa mtu ni sumu, wala mume wa mtu si mtamu.
Ndugu yangu, nahisi mimi sitakuwa na neno jipya la kumwambia dada yangu akalielewa. Nimejaribu vya kutosha. Nimejaribu kutafuta watu wakubwa hapa mtaani ambao wamenizidi umri na wamemzidi umri pia, lakini bado wamekuwa mkaidi kama alivyokuwa dada yako.
Sasa kama yeye amekuwa mkaidi, nachokwambia mchuma janga atakula na wakwao. Siku njema kaka.